Kafurahi kwa Azam, amefurahi kwa Tabora United nyumbani kwao. Jana nafahamu alikuwa shabiki wa Tabora United, timu yake iliita baada ya dakika 90 kumalizika, na akasema amefurahi timu yake nyumbani kumwakilisha vyema kwenye mchezo dhidi ya Young Africans dakika 90 Azam Complex hapo Chamazi. Mzee Masatu, leo ni Juma, asalamu alaikum.
Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema kama ada yetu, tuko stesheni. Lakini kikubwa kumshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uwepo wake na uongozi wake bora, kutupa nafasi ya kuzungumza mawili matatu. Wana Simba, wiki hii imekuwa kwetu ni furaha kwa sababu tunaongoza ligi kwa pointi moja, na hayo tuliyajua. Haiwezekani Jafeti uongoze ligi huna professional player kwenye timu yako. Haiwezekani leo wachezaji wa Yanga wanaongea Kiswahili. Huwezi professional player aongee Kiswahili. Weka kao hapo kwanza nitie vitu.
Kwa hiyo professional players ni wale pekee wanaozungumza lugha za
Yeye ukimfuata Mkwala atakwambia how is today, atakwambia I'm okay, I'm happy, I'm play well to win na nini, unaelewa? Lakini leo ukimuita Nzengeli sasa hivi, Nzengeli anakuambia Bwana Yesu asifiwe.
Kiingereza hicho.
Kuna mchezaji pale Chama bana, leo tushenyeta, tuache ndugu yangu, leo tumezidiwa.
Chama huyo.
Aziz Ki, shemeji weni acha tu, mambo yamekuwa mengi. Mna mchezaji mle. Unanielewa? Professional player wenzetu hawana, wameshakuwa na Waswahili. Huwezi kuwa na watu wazungumza Kiswahili kutwa nzima alafu aongoze ligi. Hii jambo haliwezi kutokea. Blaza Simba tuko vizuri, vijana wako sawa sawa. Nilikueleza mapema, nilikuahidi kwamba Yanga anakwenda kupoteza mechi nyingine. Yanga sasa hivi kwenye ubora hawapo.
Lakini hukumuona kwa Tabora kwamba atapoteza kwa Tabora. Ulisema Young Africans kwa ubora ni zaidi ya Tabora na ndivyo ilivyo. Lakini kipi ambacho Tabora wameweza kukitafsiri kwa Young Africans na kuondoka na bao tatu?
Ni kweli wamejaribu kuiangalia, wamekuta Yanga iko chekeche kama wana michezo yote wanavyoitazama. Blaza, angalia goli la tatu lilivyofungwa. Goli la tatu limetoka kwa Ucho. Unanielewa? Aucho sasa hivi amekuwa na umri mkubwa, umeshampita na uzito mkubwa, kugeuka imekuwa shida. Unanielewa? Na Yanga nilikueleza kwamba mapema, ni kweli nimeshaweka, kwa sababu siku zote mkubwa unampa max nyingi, mdogo unampa mdogo mdogo.
Max ndogo.
Lakini anapokwenda kujitambua ndani ya uwanja kuna mambo atakayokupa. Unanielewa? Jana kuikuta Yanga ile ni mbovu, haina beki, iko chekeche, alafu umri umeshaenda, wale bado vijana wadogo wamejaribu kuweka kuwakimbiza, wamefanikiwa. Lakini tuseme tu kwamba ligi ni ngumu, masiala kwenye mpira hayatakiwi, lazima tukae sawa sawa tuweze kufanikisha.
Kuwepo na international players kama Yacouba Songne pamoja na Eritrea Ebenezer Makambo kumeweza kuipa nafasi ya kujiamini zaidi Tabora kwamba wanaweza kupata matokeo kwa Young Africans, kwa wachezaji ambao walishawahi kudumu ndani ya klabu ya Young Africans.
Walikuja wakijua kabisa kwamba hao wenzetu ni wazee wenzetu, tunaweza kukimbiana nao, wanaweza kupata matokeo. Na wamehamasisha kweli watoto wadogo wale wenzao wamekwenda kupata matokeo. Kwa sababu wale wachezaji wamekaa Yanga muda mrefu akiwa kama top player wa Yanga, si ndio? Kwa hiyo Yanga wanaijua vizuri. Kwa hiyo walishajua kwamba wenzetu umri umeshaenda, tukikimbizana nao sana sisi hao tutapata nini? Tutapata matokeo. Na ni kweli Yanga wameikuta hivyo kwa ilivyo, wamefanikiwa, na Tabora watajiamini zaidi kwamba tumechukua pointi tatu na magoli matatu kwenye timu iliyo kubwa. Hao wanaokuja wadogo wadogo wengine ikoje? Kwa hiyo wamejaribu kuamsha, watajipanga, wanaweza kuwa na pointi nyingi wakasalia vizuri kwenye ligi kuu.
Umekuwa ukimwimba sana Stefan Azizi, hali ya hewa kwa upande wake haijakaa sawa, mambo kuwa shwari au watu waendelee kuwa na subira kwa upande wake?
Haiwezekani Aziz Ki wewe unatumia mguu wa kushoto kila siku kama landa, alafu wewe unakaa na shemeji yetu, huwezi kuwa ni mchezaji bora hata kidogo. Sisi hatulijua mapema, tulijua mapema. Huwezi kuwa nani mchezaji mkubwa kama Aziz Ki ulivyokuja, alafu unakuja kushindwa, yani unakuja kulizika mapema. Aziz Ki watu automatic wachezaji wa Yanga wamelizika. Hakuna mtu sasa hivi ambaye anaweza kuwa anaipambania Yanga kama tulivyoiona mwaka jana. Mimi nilikueleza kwamba hizi goli tano tano mbona tuzioni? Performance ya watu imeenda wapi? Nini kimewakuta? Lakini tumekwenda kubaini ni uzee, kwamba wachezaji wa Yanga walisajiliwa wakiwa na umri mkubwa. Haya ndio matokeo yake sasa naweza kwenda Kuwapa Yanga. Kwa hiyo hakuna namna yoyote Yanga watengeneze timu nyingine mpya, labda mwakani wanaweza kutuletea ushindani, lakini sio mwaka huu.
Wanazungumza propaganda zinatengenezwa kuidhoofisha Young Africans. Ni propaganda zinatengenezwa kwa ajili yao au wao wanatengeneza propaganda zinazowadhoofisha wao wenyewe?
Wamejitengenezea propaganda wao wenyewe, kwa sababu mashaka tulikuwa nayo upande wao muda mrefu, na yote yanayokwenda kutokea sisi tulikuwa na mashaka nayo. Kwa hiyo wao wasitaki walaumu watu, hili jambo wamelitengeneza wenyewe. Kwa hiyo wajaribu kujitengeneza timu, wavunje timu, watengeneze timu mpya, sio na hela. Wafukuze wote wale, watengeneze wengine, walete wachezaji wengine.
Itawachukua muda sasa.
Ukitaka kutengeneza jambo lililo jema, kuwa na subira. Ukitaka kutengeneza jambo zuri, kuwa na subira Jafeti. Hata wewe mpango wako unapokwenda umeanza kwa subira mpaka umefikia sehemu ulipo. Kwa hiyo wakubaliane kwamba hao wachezaji wameshakuwa na umri mkubwa. Haiwezekani sasa hivi unamuingiza Chama hana uwezo kukimbia kwa kilomita zinazotakiwa, anajaribu kwa anachezea kwa kuibia ibia, umri umeenda. Ukimchukua Dube umri umeenda. Kuna nini pale unaweza kupata?
Dirisha kubwa la usajili ulikuwa unasikia kitu kama CPM, unasikia kitu kama MAP. Yaani ukisikia hizo combination kwamba piga ua garagaza, Young Africans inapata chochote inachokihitaji ndani ya dakika 90, lakini mambo yamekwenda mrama tofauti na vile ambavyo waliwaza. Njia ya Jogomeo, njia ya Marhaba imekuwa ni ya wana Young Africans kwenye idadi ya magoli ambayo walikuwa wanatarajia kuyapata. Lipi ambalo unaliona kwenye safu ya ushambuliaji?
Combination inapokataa, hata kombi inapokataa darasani unabadilisha, unatafuta ambao unaimudu. Kwa hiyo Yanga inabidi watafute maarifa mengine. Hiyo tayari ishakufa na haiwezi kuwasaidia tena. Timu ya Yanga ni mbovu. Tangu siku zote nilikuwa nasema timu ya Yanga ni mbovu. Kwa sababu timu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana, alafu anatuambia kikosi kipana. Akikosekana mchezaji mmoja tu au mchezaji mmoja anamtegemea kirusi, kwa sababu Yanga ilikuwa inabebwa Aucho. Aucho haupo kwenye kiwango sahihi sasa hivi. Huyu ndugu yangu walikuwa wanatuambia mtoto ana miaka 19 lakini ana umri zaidi ya miaka 30.
Clement Mzize,
Clement Mzize ni umri mkubwa, unanielewa? Pia kumwangalia ukimbiaji wake, jinsi anavyocheza mwaka huu, kwa automatically Yanga waondoe timu yote walete timu nyingine. Hivi niulize, mwalimu yupo?
Gamondi yupo?
Jana hajampangusa?
Wampanguse kwa lipi?
Jana si walikuwa na usiku, walikuwa na kikao, walisema walimchukua wakampeleka kwenye kikao kwenda kuna nini?
Ah, Masatu tunasikia kwako bwana. Wewe bwana mpango jana.
Jana walikuwa wanampangusa jana. Hiyo kila siku nakwambia Disemba tutakuwa naye.
Eh?
Disemba yule haliwezi kuwa naye Gamon.
Master Gamondi.
Yule jamaa katoa maneno mabaya sana. Yule mwalimu Azam anasema nyinyi akili mnakwenda kumpa mwalimu mkuu timu kama hii, huyu mwalimu huyu. Huyu mimi nilikuwa namtuma kunibebea mabegi huyu, mimi mwalimu fitness huyu mwalimu hamna, na ni kweli. Lakini tunakwambia sijui kama Disemba tutakuwa naye. Haya bebe ya kwangu sijui, kwa sababu mechi inayokuja na kwenda kusema, kwa sababu tunapumzika, tunakwenda mechi za kimataifa, tunakwenda kwenye klabu bingwa, tunakwenda kwenye shirikisho.
Una wasiwasi?
Lakini ngoja tuangalie turudi. Lakini tukirudi kuna timu hapa itakwenda kumng'ang'ania mtu kooni, biashara ndio inakwenda kumalizika.
Bila shaka sasa unafurahi, maana jana tumekuuliza kuhusu swala la kileleni. Hivi sasa unafurahi kuketi kwa tofauti ya alama moja baina ya wewe na Young Africans.
Siku moja mwanangu nyumbani alikuja na matokeo, nikamuuliza inakuwaje? Akaniambia baba, nilikuwa na balance, niangalie kama naweza kupata 1 ya 0.6 au 0.7 au namna gani. Lakini nimejaribu kufanya mtihani nimepata 1 ya 0.21, lakini najaribu wale nisikupe shida ile. Kwa Simba sisi tulikuwa tunajua kwamba wakati utafikia tu kwamba mtoto mwenye akili timamu huwa anafanya mtihani kwa kubalance mwenyewe. Sisi tulikuwa tunajua tutakwenda kuongoza. Sasa wao watafuta pointi moja, watakwenda kuipata wapi? Hiyo ni kazi yao, sio kazi yetu sisi. Sisi tuko kileleni, tunaendelea kutengeneza timu yetu na malengo yetu kuendelea kupambania ubingwa wa Tanzania.
Nukta unaiwekea wapi nukta yako hii leo?
Mimi niwaambie tu wana Simba, tunapata muda wa mapumziko mkubwa, tusupport timu ya taifa kwa sababu ndio iko mbele yetu, na tukisubiria mechi ya shirikisho na yenyewe itakuwa iko mbele yetu. Kwa hiyo tutakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo Simba sisi tunachosubiria kwamba mapumziko haya yanakwenda kutujenga tena, tukirudi tutakuja kurudi na nguvu mpya.
Station ina ugeni mkubwa, naomba nimalizie na hilo. Semaji Ahmed Ali anakuja hapa, lakini wadau wa Simba Sports kutoka maeneo mbalimbali, namuona GB 64 kwa mbali pale akiwa amesha GB 64 yule pale akiwa
Yuko wapi JBC nani? Njoo, njoo karibu. Karibu mwanangu, piga mawili matatu. Njoo mwanangu. Kijua chako hiki ndugu yangu. Njoo. Njoo nikukaribisha. Hapa ndo mahala pake. Hapa ndo kwetu. Karibu ndugu yangu. Hapa ndo tunafanya vitu vyote vinapatikana hapa. Huyu ndugu yangu huyu.
GB 64.
Ndio tunajuana, hatuna shida. Karibu sana.
Sasa
Hapo huko nyumbani kwako, piga mawe kadri utakavyoweza. Hakuna kinachoweza kutisha chochote hapa. Hapa ndo nyumbani hapa.
apatikane mmoja basi.
Excellence is our signature.